Kipindi iliyopita pa Bugo-Sud, wakimbizi wanashangaa na kushikwa na woga kubwa kuona vikosi vya jeshi na polisi vinaongezwa kwa kulinda usalama ya kempi ya wakimbizi. Pia milio ya risasi ilisikika mjini Bugo. Wakaaji wanabaki na wasiwasi, hawafahamu kuna nini. Tujielekeze ngambo ingine pa Bugo-Nord. Metre Kipasi na Kambale hawaelewane tena kama kawaida, sababu Kambale anaanza kugundua polepole kwamba nia ya Kipasi haikukuwa kumsaidia kwa bure, ila ilikuwa kwa nia ya kumshawishi kuingilia mambo ya chuki na vita za kikabila. Kijana Kambale anaanza kuvutiwa na matendo na mashauri kutoka kusantre ya sporo ya mwalimu, lakini angana mashito kisha kugundua kama mwalimu iko na double nationality. Itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Ukitaka kuelewa mengi, basi mpendwa msikilizaji, jiunge pamoja nasi kupitia kipindi hiki.
Wasikilizaji wapenzi, tunaendelea na habari hii tukijulisha kama vurugu iliyotokea kwenye prison kuu ya Bugo inakuwa na matokeo mabaya mengi, na ile vurugu ilisababisha Hodari kutoroka prison. Mpaka sasa serikali ya Bugo haijasema zaidi kuhusu jambo hilo.
Heshima zako Bi Margarita.
Ah, repo Kalashi.
Nilisikia kama uko unanihitaji ndio mimi nakuja haraka.
Okay. Nilikuwa nafata radio. Na kutaarifa ya habari banasema kama mpaka leo serikali ya Bugo hayasema hata kitu kuhusu ile vurugu yenye ilitokea ku prison na yenye iliacha Hodari anatoroka. We saki si conseiller wangu mu mambo ya sécurité. Unaweza nishauria niseme nini?
Bi Margarita, mimi ningekuomba usifuatane na pression ya pasha habari. Juu vile vinaweza ku
Munisikili. Komanda Kalashi, unataka niambie ninyamaze kimya kabisa mwa hii situation?
Bi Margarita.
Kwanza ile siku nilikwambia utume basoda bazingire ile eneo ya prison. Unaweza niambia unafikia wapi?
Bi Margarita, maji kisha mwangika haiwezi zoleka tena.
Komanda Kalashi, nilikupoze question hauya nijibia.
Kwa kweli Bi Margarita, mimi sitakudanganya. Antuka mimi siyafanya kitu.
Juu ya nini Komanda Kalashi? Komanda Kalashi, unanitakia nini bantuku mwa hii Bugo? Wewe unazania sema hii situation ya teketeke? Okay. Sasa unaweza niambia tangu wakati gani mulio ya lisasi liliaka mwe mwingine ya Bugo? Ah, hii mambo ilichunga tu mimi nianze ongoza Bugo njo masasi nianze lia.
Bi Margarita, kama mimi sikutuma basoda kule ni juu ya kukusaidia.
Kunisaidia nini sasa?
Mimi nilikuwa nachunga kuanza kikao ya viongozi.
Komanda Kalashi, uko unasema nini? Unaweza kujila vile wenye uko unasema kabisa. Koma mimi mtu mwenye niko nakwambia njo kusema utasikiaka ordre yenye mimi nakwambia mpaka siku ile makikao yako yenye uko nachunga itafanyikaka.
Hapana Bi Margarita.
Ah, sawa. Kisha utasema soko unanisaidia. Uko unanisaidia kunini?
Bi Margarita, unajua situation compliquée.
Bitu gani njo uko nasema komanda? Mimi nilikupatia ordre, ulipaswa kwanza exécuter, c'est tout.
Mimi naelewa Bi Margarita. Lakini gisi mimi niko nawaza, iko saa bengine viongozi ba serikali ya Bugo abakufurahia kuona walikamata madaraka.
Lakini nini?
Na njo maana mimi nilifanya vile, sikutuma basoda kule. Juu basipate tena kisingizio ya kuletea fujo, asema kuheshimia sheria. Mimi najua ba politiciens hapa Bugo mzuri Bi Margarita. Haikuwa ndio nilianza hii kazi.
Komanda Kalashi, nilikuwa najua ile yote wakati nilijiangaje.
Ndio.
Nilijua kama vyote vienda fanya kufaida ya raia, batu bote abata bifurahia. Lakini ya lazima ni nini? Ya lazima ni kufanya kazi kwa faida ya raia kwanza.
Ndio Bi Margarita.
Sasa Komanda Kalashi, wewe unafikiri tu tuendelee tunachunga tu kikao, tufunge mikono wakati adui jambazi mkubwa Sagi Hodari anatoroka prison?
Bi Margarita. Sasa Bi Margarita, niambie basi tufanye nini? Ordre yako ni gani sasa hii?
Mie mi napenda sasa hivi musako ianze.
Ndio.
Njia zote mutie mabariere na kontrole ya nguvu njo ifanyike mwa mwingine.
Ndio.
Tuone kama tutapata bahati ya kukamata huyo Hodari na yafika kule magroupe armé yake. Mimi najua kama saa yaenda mbali.
À vos ordres Bi Margarita.
Tena mimi napenda ankete ifanyike juu ya kujua kiini ya ile vurugu ya ku prison.
Ndio.
Nini njo litume ile fujo ikwe pale ku prison? Juu aisikilikane prison yenye nachungiwaka vile vurugu ingie mpaka Hodari na bafunga bengine batoroke. Ile prison yenye lishindaka ta suruali kutoroka amu. Ae leo tu njo Hodari anaweza toroka. Vraiment mimi nachunga rapport.
À vos ordres.
Exécution.
Ndugu, muko tayari?
Ndio mwalimu.
Tunaweza anza?
Ndio.
Esprit sportif?
Ndio.
Ok. 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4.
1 2 1 2 3 4 1 2 3 4.
Tugeuke.
Ndio.
Ngambo ya gauche. Sawa. 1 2 3 4.
1 2 3 4.
Bandugu. Manake hamfuate rythme kabisa. Eh?
Baba we.
Hii ni kufanya sport, ni kufanya cross na mtu kunafuata rythme ya muziki.
Narushe chani.
Unaona? Maana ni cross sur place. Sawa? Okay, tena tuendelee. 1 2.
1 2.
Voilà, très bien Mutima. Unaweza weza.
Ingo.
Na wengine nao muendeleshe.
Ndio.
Okay, 1 2 3 4.
1 2 3 4.
Mkazane bandugu, mkazane. 1 2.
1 2.
Bandugu binakuwa namna gani? Maki ba kati yetu kabisa. Basha kwa sababu biko essoufflé sana kabisa. Mama biko napumua njo mbio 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 mbio. Bandugu yangu mujikaze vraiment kufuata rythme ya muziki, eh? Mujikaze muendeleshe, sawa? Na benye habayaweza, bajikaze bafuate rythme ya benzao, sawa? 1 2 1 2.
1 2.
Mutima. Binakuwa namna gani? Mbona cheka sana?
Mwalimu, samani. Niko najikaza nifunge cheko mme wapi? Vyenye niko naona humu vinaweza vunja hata mtu mbavu.
Ah! Mutima, kitu gani nyoko unaona wewe yenyewe wengine habaone?
Mwalimu, nisha shangala kuona gisi Kambale iko nafanya mazoezi na haiko hata na respecte rythme ya muziki.
We Mutima. Mutima. Akusema chako ndio shafungana. Eh? Niko nafuata ritme sana. Mi naona sa leo kumbe haunui wake. Mie huyu Kambale, mtoto wa Bugo-Nord. Jua bien kama apare kukuwa sportif wa nguvu. Niko tena danseur. Eh? Usijipinganishe na mie.
Tasere wa wapi domo njo yako weye.
Haiko hata question ya domo mimi nakwambia. Bon, okay. Juu tumalize ubishi. Mwalimu atutilie miziki ya asili ya bien nikupatie leson. Hey, uone gisi mimi natingizaka kiuno mpaka mwenye haniyu anaogopa. Hey, atazania kiuno wangu nataka angukia chini.
Sikia tu kujitapa. Eske ushakaona wapi mwanafunzi anapatia profesori yake leso?
Ndio taona sasa.
Hata mundoto avikuwage.
Maraba weye. Wewe kabisa unanishangaza na hiyo ubishi yako leo. Eh? Akosa huyo kama vijana wa Bugo wanazaliwaka na dance kwa mudamu yao. Eh? Hauyue ile kosa? Mutima, hii tu dance. Hapana, hatuna hata bapinzani. Hey!
Nyesi munachezaga jutu ya kujifurahisha na basi, lakini sie kucheza ni kilitina, ni kitu ya maana mumira yetu. Bati hapa mudione gisi ndatupa mikono.
Mutima, weye, nyamaza nikufasirie.
Vijana, vijana, vijana.
Mwalimu, acha nimufasirie.
Sikia kwanza. Vijana. Maana hii ubishi yenu haitaisha. Msijali. Natumaini kama niko na wazo ya mzuri. Nimegundua namna yenyewe itatupermettre kujua wenyewe wanacheza na wenyewe hawaicheza.
Mwalimu, mwalimu nisaidie tu dakika kidogo. Utie tu muziki ya asili. Nifanye demonstration. Kweli. Sipendake ubishi mie huyu. Inafaa tuoneshane malinga na Mutima.
Kambale.
Mwalimu.
Wakati ya mazoezi imeisha. Kama ni kucheza itakuwa tena baadaye. Sawa?
Sawa basi mwalimu.
Bandugu, msogea basi huku. Inakuwa sawa wakati ya kufanya partage ya experience. Okay. Mikali chini tuongee.
Mutoni. Mutoni.
Butoi ni nini?
Nilikwambia kanini?
Nini Butoi?
Ya.
Nani njoo anakukimbiza?
Ewa. Si nilikwambia kama hii kuongeza basoda pembeni ya kambi yetu haiko kwa bure. Haukunisadiki yaka?
Unaona nini Butoi? Mbona unaniogopesha? Kuko nini tena?
Bwana Mutoni, tunapata shida.
Shida gani?
Matumaini yetu inaisha sasa. Siaseme ule shefu rebere hodari anakimbia mperizo.
Ah, Butoi na wewe. Kumbe bile nilikuwa nishasikia habari ku radio Bugo bwana.
He bwana, inaonekana hivi vyote walikuwa wanavipanga tangia zamani. Kisha usiku ya leo hii kwa kuongeza vikosi vya jeshi hapa pembeni ya kambi yetu. Hile ni juu tu batuangamize. Maraba sijue shie bachimbizi tutakimbilia wapi? Wapi kabisa?
Butoi, mimi naelewa kama hii kutoroka gereza ya ule jambazi hodari njo inakuletea uoga.
Silivya bob.
Ila tu sielewe inaambatana na nini kwa hii hatua ya kuongeza vikosi vya jeshi hapa kukambi yetu. Mimi naweza sema kama hivi ni vizuri kwa sababu usalama wetu utakingwa vizuri.
Ehe. Acha weye, sikia nikwambie. Weye uwazake vitu vyenye viko vinapita kwa juu ya nini?
Aha.
Angalia nikwambie.
Siku mingi haiyapita ndeko anakubali gusinya ile makubaliano yetu ya kutufungula mukambi.
Ndiyo.
Pale pale ndeko anagunjwa. Muda kidogo haiyapita banayarisha basoda kutuchunga mu mukambi. Kisha leo sasa Hodari ule anakimbia na yule mpirizo. Ile haikwambia hata kitu.
Mpaka hivi mie siyaelewa mashaka yako ni nini Butoi?
Jo vile unasema, manake mimi unanikamata sawa vile mjinga.
Hapana Butoi.
Mimi najua balifungula Hodari bo peke.
Aha.
Banapenda tu kuendelea kutufungia humu tukwe sawa vile bafungwa. Kusudi Hodari sasa kuya na ile jeshi yake, batumalize batuwie humu mukampi, batuue sawa vile mtu anauaka viruru mushamba.
Aha. Hapana.
Ndiyo.
Butoi, una imani ile inaweza kufanyika? Na japo Bi Margarita njoo shanza tawala Bugo.
Hata weye. Wewe unatumainiaga Margarita. Hauye kama batu mingi bakisha kamata uongozi wanabadilikaka.
Juu ya nini nisimtumainie? Unajua wewe peke vyenye Bi Margarita alishakafanya juu yetu shie bachimbizi. Siwazie kama leo njoo Margarita anaweza badirika kututendea mabaya.
Mutoni, usidanganyike.
Ehe.
Fikiria kwanza kiroko. Hapa hapa Margarita anakamata uongozi. Hodari anakimbia gerezani. Ewa, hii jambo haiko kubure, lakini utanihurumia kabisa, mbabarira kabisa.
Ah ah.
Niko naona sami bibi Margarita njoo anakuya kutumaliza sasa.
Mara basi itike vyako Butoi.
Hey.
Vile tena njoo urikiaka kutuogopesha humu mukampi aseme ndeko alikufa tuanze kimbia Bugo.
Hey. Hey.
Tafadhali jikaze uturizane kwanza, uache kuchanga mambo na kushutumu watu bila sababu.
Mutima, mimi Nichunge toneli moyo wa.
Na
Ah, ona ba master. Ewa, mimi nenda kwanza wa. Si mnajua kifo nipite kwa hospitali kuona Mary. Ona, msisahau na ndevu yetu ya leo swala. Mimi nabachunga.
Kambale, Kambale,
We Mutima, uko unanitia nini?
kuya kwanza.
Ah, Mutima unakuwa na mauzi alafu. Nikifanya nini tena kule?
Uko siri kama usabu kitu humu.
Mie ni huyu ni sababu.
Telefone yako iko wapi?
Oh mon Dieu. Kama nimetia hiyo wapi? Nilikuwa nishaisahau.
Oh, Kambale, telefone yako hii ulikuwa ulishaisahau pale ku reception.
Oh Mungu wangu, merci sana Mutima. Unanisaidia sana kabisa. Ingeibiwa sio hata ningetosha ingine wapi. Maisha iko nguvu hizi masiku.
Ndiyo, kwanza na ni okazio hii nikupatie pole kubenye bilifikiaga bazazi yako.
Aha, vile bilishakapita zamani. Basi, sina vya kufanya tena, ni kuteseka tu.
Vilema nilihuzunikaga sana kusikia kama watu ya Muhumuro njo walifanya tendo ya mubaya vile kubazazi yako.
Wewe Mutima, ukahuzunika.
Ingo.
Maisha haina maana kufanya uchimbi rafiki yangu. Mimi nakuyua.
Umva. Haigo hata buchimbi Kambale. Haye tunasema vile vrema. Aha.
Na kwanza sio hata pepo gani liniingia kaamo tu nielezee watu ya kusantre historia ya maisha yangu.
Oh, pepo hata.
Ndiyo, na kitu hapata nisaidia hata kadogo.
Asa lakini Kambale.
Ngoja nitakusha kwanza telefone. Chunga. Chunga kwanza niongee kwa telefone. Allo Maître Kipasi. Maître Kipasi.
Uko unajifinika saa panya inaishi mnyumba yako kama pusi. Uko na shida na mie?
Hapana.
Maana uko na shida na mimi usionekane.
Hapana hata Maître Kipasi. Hakuna hata shida yoyote mkubwa.
Kambale.
Maître Kipasi.
Pita mbio kwangu tuongee vitu vya maana.
Sawa Maître.
Fanya haraka. Unasikia?
Ndio Maître Kipasi.
Kuya mbio pesi.
Ndio Maître Kipasi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.